Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ameweza kuvunja ukimya wake jioni ya leo na kufunguka sababu iliyomfanya kutoweza kuhudhuria maandamano kuanzia siku ya Jumatano na Alhamisi. Kabla niweze kukujuza zaidi, ningekuomba ubonyeze alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha habari cha kuaminika, imeripotiwa kwa waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya ambaye amezungumza na mwandishi wa NTV amesema kuwa amekuwa akiumwa na amekuwa mgonjwa taabani. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Raila Odinga, alidai kuwa amekuwa akiugua homa kali ambayo alisema ilimlazimu kumtembelea daktari. Nikirejelea taarifa rasmi iliyoweza kunukuliwa na runinga ya NTV Kenya, kumradhi, nikinukuu ilisema hivi: mahojiano ya kipekee na Raila. Raila Odinga asema anaendelea kupata nafuu kutokana na homa kali, asema hana haja na handshake. Raila asisitiza kuwa maandamano sio yake bali ni ya Wakenya wote. Hata hivyo, akizungumza baada ya kuzuiliwa, ni kwa nini hakuna kiongozi yoyote wa muungano wa Azimio la Umoja ambaye amekuwa akihudhuria maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja nchini? Raila Odinga alipoulizwa swali hilo alijibu na kusema kuwa maandamano yanayoendelea nchini si ya Azimio pekee bali ni ya Wakenya wote kwa jumla. Kuhusu maandamano ya kesho siku ya Ijumaa, Raila Odinga amesema kuwa maandamano ya kesho yatakuwa maandamano makubwa zaidi nchini. Kwa upande mwingine, Raila Odinga ameshindwa kufichua iwapo atahudhuria au la. Je, maoni yako ni yapi wewe mtazamaji ama mfuasi wa Azimio la Umoja? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Usisahau kulike video hii na kusubscribe.